Maafisa wa vitengo tofauti vya usalama wamekamatwa kwa kushiriki katika visa tofauti vya uhalifu na wanatarajiwa kufikishwa mahakamani Jumatatu kujibu mashtaka mbalimbali. Afisa wa GSU ni mmoja wa watu watatu waliokamatwa na maafisa wa DCI baada ya kumteka nyara mfanyakazi wa Safaricom huko Malindi. Leila Mohamed ana maelezo zaidi kuhusu hayo na vile vile maafisa wa magereza waliokamatwa na bangi kwenye gari moja huko Isiolo.
Mkuu wa DCI Mombasa amesema kwamba mfanyikazi wa Safaricom aliondoka kazini mwendo wa saa 12 jioni huko Malindi na kutekwa nyara na watu watatu alipofika nyumbani kwake. Mmoja waliomteka binti huyu ametambuliwa kama Constable Kelvin Komora, afisa wa GSU ambaye anahudumu Baringo. Komora alimuomba kufika naye hadi kwenye gari lililokuwa limeegeshwa mita chache kutoka mlangoni mwa msichana huyo anayehudumu katika duka la Safaricom.
On arrival to the vehicle, I just found there were other people on board. One of them was Grace Wairimu Kana and Omar Nanguze. At this juncture, when she realized that she knew Grace Wairimu, she boarded the vehicle and realized actually this lady wanted her money back, some money she had borrowed some times back.
Binti aliyetekwa nyara ametambuliwa kama Linda na alikuwa na deni la 600,000 ambalo Grace Wairimu alikuwa anamdai. Polisi wanasema kwamba Grace alimpa Linda 500,000 na kutaka 100,000 kama riba. Maafisa wa DCI wanasema Omar Mwanguze, mshukiwa mmoja, alimuomba Komora ambaye alikuwa likizo Mombasa kuwasaidia kumteka Linda.
So raised the controller and gave the particulars of the vehicle. And at this particular time, this vehicle was circulated. When it was circulated, we got the information through our controller in Mombasa that there is a vehicle already which has kidnapped somebody from Safaricom, and that is when we tried to intercept. Along the way, these people did not go. They did not go beyond Mombasa. They realized there was a vehicle that was chasing them behind, which happened to be for Little Falcon Security Services.
Watatu hao wanatarajiwa kufikishwa kotini Jumatatu. Huko Samburu, polisi wamewakamata maafisa wanne wa shirika la wanyamapori KWS ambao waliwavamia na kuwaibia jamaa ambao walikuwa safarini kuposa huko Lodogojek. Polisi wanasema kwamba maafisa hao wa KWS waliotambuliwa kama Koplo James Lamata na walinzi Brian Kiplangat na Peter Kirui walichukua shilingi 9,500 na bidhaa zingine kutoka kwa watu hao. Wanne hao wanatarajiwa kufunguliwa mashtaka ya wizi wa kimabavu. Na katika kaunti hiyo hiyo ya Samburu, maafisa wawili wa magereza wamekamatwa walipokuwa wakisafirisha bangi huko Samburu Mashariki. Leila Mohamed, NTV.
Tendo watu.